Tunapozungumzia kwa ukubwa wake, tathmini ya kijumla kuhusiana na yale yamezungumzwa leo, tunasema nini?
Basi yale yaliyojiri leo kule mahakamani ni kwamba hayawi hayawi yashakuwa. Upande mmoja washerekea, upande mwingine wajipanguza machozi. Lakini ndani ya ule uamuzi kuna maswala mazito ya sheria ambayo yametatuliwa, ambayo yalikuwa kidogo yametatanisha taifa. Maswala yale ndiyo tutakayoangazia kwamba ni faida gani iliyomo kwenye uamuzi ule. Wanasiasa watachukua mbwembwe zao na kusema ameshinda, washafaulu, washashindwa, lakini swala mzito ni nini hasa mahakama imesema. Maswala yalikuwa 7, 8 ni ya gharama. Kati ya yale 7, maswala 5 ambayo yalikuwa yashapitishwa kwenye mahakama ya High Court, yakapitishwa kwenye mahakama ya rufaa, yaliweza kupatilishwa kwenye mahakama ya Supreme Court. Maswala mawili ambayo yalikuwa pia yamepitishwa katika mahakama hizi, mahakama haya mawili yaliweza bado kushikiliwa na mahakama ya juu. Hivi kwamba sasa tumeweza kupata mwelekeo dhabiti kuhusiana na swala la referendum. Tumepata njia ambayo inaeleweka kuhusiana na swala la kwanza, lile lilikuwa ule muundo msingi ule wazungu wanaita ama wale mawakili shupavu walikuwa wanasema basic structure. Hivi kwamba mahakama imesema kwamba ndiyo imo, lakini haiwezi kutimizwa katika katiba ya Kenya, sababu katiba ya Kenya ina njia yenyewe imezungumza vile inaweza kurekebishwa, vile inaweza fanyiwa ukarabati. Hivi kwamba kueleza kwamba ikiwa Swaleh ama Omari ama Mdivo yataka kubadilisha taratibu ama katiba, kuna njia. Zamani katika mahakama ya chini tulielezewa kwamba hamna njia, kwisha tutakaa na hiyo katiba, nenda miaka milioni 3 haibadiliki. Pili, kulikuwa na masuala mazito kuhusiana na utendakazi wa rais. Hivi kwamba katika mahakama za chini zile Superior Court wamesema kwamba rais anaweza shtakiwa kwa njia ya civil ama kwa njia ya mtu mwenyewe kumshtaki Rais Uhuru Kenyatta ama rais yule atakayekuja kesho kwa jina lake. Hivi kwamba mahakama imesema kwamba huwezi mshtaki rais kwa jambo aliye bora tu ana hatamu za uongozi,
Aliyeko madarakani, na kama alitekeleza akiwa yeye mwenyewe akiwa ni rais na akiwa anatekeleza majukumu yake kama rais,
utangojea mpaka atoke uongozini, kisha ile Limitation Act inasema utangojea atakapong'atuka uongozini.
umfikishe mahakamani.
Kama wamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumshtaki, ngojea tarehe 9.
Aha. Wacha nimsikize Joy kidogo. Haya ni mambo ambayo bila shaka wanasiasa walikuwa wameshatarajia na walianza kuona dalili tangu tulipopata hukumu ya kwanza katika mahakama ya juu.
Naam.
Wewe kama mwanasheria, hili ni jambo ambalo limekupiga mshipa, limekushtua au na wewe pia ulitarajia liende hivi?
Asante sana kwa kusema kwamba nimeshtuka, nitakuwa nikisema urongo kwa sababu mwanzo pale ambapo mahakama ya High Court ilipotoa uamuzi wake, ilikuwa dhahiri kwamba kulikuwa na masuala mazito mazito kulingana na vile walichambua kwamba BBI ilikuwa na shida fulani, dosari fulani ambazo walikuwa kwa maoni yao zaidi ya masuala 20 ambayo waliona kwamba yana utata. Hata kama mtu alikuwa anataka kwenda kwa rufaa, kubatilisha uamuzi wa zaidi ya 20 ili irudi square one ni jambo ambalo ni ngumu sana. Kitu ambacho kilikuwa cha muhimu ni kwamba kulikuwa na maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na yakajibiwa katika High Court na katika koti ya rufaa yaliyokuwa yameacha dosari na tatanishi kidogo. Kwa mfano, hilo swala la kumshtaki rais kama yuko katika uongozini. Rais ana kama tuseme takriban siku 130 tuenda zetu uchaguzini. Swala hilo lingeachwa kama liko bure, lingekuwa ni kitu ambacho tunashindwa Rais Kenyatta atashtakiwa, hatashtakiwa, kutaenda vipi? Kwa hivyo ni vizuri kwamba mahakama ya juu kabisa nchini imesema kinagaubaga kwamba rais kama anatekeleza majukumu yake, achana naye, utamsubiri akiwa raia ndo mwanze tena. La pili, kulikuwa ile swala la Tunaweza kubadilisha katiba, na kama tunaweza kubadilisha katiba ni vipi? Kuna vipengee katika katiba ambavyo havina eternal clause, eternity clauses, yani huwezi kubadilisha ever ever. Na hilo pia limechambuliwa vizuri, nikasemekana hapana, kuna mikakati ya kubadilisha katiba, kitu ambacho tunahitaji pengine ni tuongeze, tuseme ni njia gani tutafanya, lakini hatuwezi kusema kwamba Kenya tuliandika katiba ambayo kuna vipengee ambavyo haviwezi kamwe kuguswa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo koti ya juu ilikuwa inabidi ichambue kwa sababu ya usheria, yani si kwamba itafufua BBI. Hata watu wakisema inakuja kufufua BBI, kwangu mimi ilikuwa jambo ambalo lilikuwa haliwezi kutendeka.
Kwa nini Kuna hii nukta ambapo wamesema kwamba majaji wengi wamekubaliana kwamba rais hawezi kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba kupitia azma ya wananchi.
Naam.
Lakini kuna wengine ambao kama Mheshimiwa Jaji Lenaola na wengine Jaji Njoki Ndung'u wamehisi kwamba wana mtazamo tofauti. Iweje majaji wa hadhi ya aina hiyo wawe na mitazamo tofauti katika swala ambalo linaonekana kama liko wazi sana?
Alosema kwamba rais anaweza kuidhinisha kama tuseme citizen wa kawaida ni Judge Njoki.
Ndio.
Judge Lenaola alikuwa na tofauti kidogo akisema kwamba katika awamu hii ya BBI kwamba nafasi ambayo rais na Honorable Raila walichukua ilikuwa awamu ya kwanza ya kusema kwamba jambo hili lina maana. Na walipomaliza gazettement ya steering committee kwamba sasa hapo ndo mahali walimalizia. Na alochukua sasa swala kuendeleza mbele ni Junet Mohamed na Dennis Waweru. So kasema yeye kwamba vitu hivi vilikuwa vitu viwili tofauti. Kwa hivyo hatuwezi Lenaola, yani hatuwezi kusema kwamba ni rais ndo alisha BBI kwa sababu yeye alifanya proposals alafu hawa wawili wakachukua proposals wakaendeleza mbele. Kwa hivyo alosema kwamba rais anaweza kuanzisha kama raia ni Judge Njoki peke yake.
Na hiyo proposal rais ana haki ya kuanzisha japo kwa kupendekeza kisheria.
Ndo Judge Lenaola alikuwa akisema. Lakini unaona kwamba majority decision, majaji wengi walikuwa wanasema kwamba kwa sababu kuna article 256, njia ambayo unaweza kubadilisha katiba ukipitia bunge, na tunajua kwamba rais ana ushawishi mkubwa na bunge, iwe ni Senate ama iwe ni National Assembly, kwamba yeye akitaka kubadilisha katiba kwa sababu yeye ana hiyo nafasi na huo ushawishi, njia ambayo yeye anaweza kuchukua ni hiyo.
Bunge ndio. Ushawishi.
Lakini kwa wananchi wa kawaida na civil society wakitaka kubadilisha katiba, 257 sasa inatengewa wao, kwa sababu wao hawako bunge, wao hawana awamu ya uongozi.
Watumie. Hawapo na hawana ushawishi wowote.
Kwa hivyo naam.